Social platform ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisaidia sana wasanii wa Bongo Flava na wasanii wote wa kizazi kipya kufika hapo walipofika katika level hizi za kimuziki. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli, na hii ni taarifa ambayo inatoka moja kwa moja kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Na hii ni taarifa ambayo inakuonyesha wazi kabisa kwamba mitandao ya kijamii imekuwa na impact kubwa ama matokeo makubwa katika game la muziki wa Bongo Flava, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikichangia mchango mkubwa kwelikweli kwa upande mzima wa wasanii kufika hapa walipofika katika level hizi za kimuziki. Bwana, ukizungumzia Konde Boy bwana, ni moja kati ya wasanii ambao wana maendeleo makubwa katika mziki huu wa Bongo Flava, na ni moja kati ya wanamuziki ambao wamekuja ku take over game hili la mziki wa Bongo Flava, na ndio maana sasa hivi amekuwa na record label kubwa ambayo ina takriban vijana watano wanaofanya kazi pamoja naye katika mziki huu wa Bongo Flava, na ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa wakitoa ajira kwa vijana wenzie ama vijana ambao wanapatikana katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, katika Konde Gang kuna Ibra, kuna Angela, kuna Killy na kuna Cheedy. Hii ni ishara wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amejizatiti na ameonyesha ishara za wazi kabisa kusaidia vijana wengine ama kuinua vijana wengine kufika katika level kubwa za kimziki huu wa Bongo Flava. Sasa bwana, tumekuwa tukiona wazi kabisa kwamba wasanii wamekuwa wakifungua akaunti tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba wanatumia mitandao hiyo ya kijamii vizuri kufikia kazi zao na kufikisha ujumbe wao kwa hadhira ama kwa wasikilizaji wao ama wafuatiliaji wao katika sehemu tofauti tofauti katika nchi nzima hii ya Tanzania na katika ulimwengu wote huu wa kizazi kipya. Tunaona wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana ana akaunti ya Facebook, ana akaunti ya Instagram, ana akaunti ya Twitter na mitandao mingine ikienda kuonyesha wazi kwamba anajaribu kutumia social platform kufikia walengwa wake na kufikia watu ambao wapo katika sehemu tofauti tofauti katika nchi nzima ya Tanzania na katika dunia nzima hii ya kizazi kipya, na kupushi kazi yake ya muziki iweze kufika mbali zaidi katika level zile za kimataifa. Bwana, sasa ukiangalia katika upande mzima wa mitandao ya kijamii bwana, ambao umekuja kwa kasi sasa hivi katika mwaka 2022, nazungumzia mtandao ule wa TikTok. Tunaona wazi kabisa kwamba hata Mo Dewji amefungua akaunti mpya kabisa ya TikTok. Pia vile vile Simba wamefungua akaunti mpya kabisa ya TikTok, ikienda kuonyesha wazi kabisa wanajaribu kugusa nyanja tofauti tofauti na kugusa sehemu tofauti tofauti ya mitandao ya kijamii ili mradi kufika mbali zaidi katika kufikia mashabiki wao na kufikia adhila wao katika jamii nzima hii ya Tanzania na jamii nzima ya kimuziki huu wa kizazi kipya. Bwana, mtu mzima Konde Boy bwana, siku ya leo amefunza kufungua akaunti mpya kabisa ya mtandao ule wa TikTok. Bwana, hii ni kubwa kuliko kwa sababu mtu mzima bwana Konde Boy amewashangaza watu wengi kweli kweli baada ya miaka mingi kukaa bila kuwa na akaunti ya TikTok. Ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba anajaribu kufikia mashabiki wake katika engo tofauti tofauti katika mitandao tofauti tofauti ya hapa Tanzania. Bwana, mtu mzima Konde Boy bwana anatumia jina hili hapa katika upande mzima wa TikTok anatumia Konde Boy underscore TZ, na pia vile vile yeye akaunti ni mpya kabisa ambayo amefungua juzi juzi tu hapo kama unaweza kuona hapo katika picha ambayo nimekuwekea hapo kati, na pia vile vile ina following wawili, ina followers 3,012 na ina like 0. Hii ni akaunti mpya kabisa ya TikTok ya mtu mzima Konde Boy akiwa kama mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide, na pia vile vile akiwa mwanamuziki mkubwa katika record label kubwa ya Konde Gang. Mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Konde Boy, na hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba mwaka huu 2022 kutaona mambo mengi kweli kweli katika upande mzima wa Harmonize, Konde Boy Harmonize. Lakini pia vile vile ameandika ujumbe hapa baada ya kufungua akaunti hiyo ya TikTok katika mtandao ule wa TikTok siku hii ya leo. Ameandika hivi: first time on TikTok, let's go Tembo, akashtag pale Konde Boy underscore TZ. Bwana anasema kwamba ni mara ya kwanza katika mtandao ule wa TikTok, twende pamoja na Tembo katika mtandao ule wa TikTok, tukamfollow kama Konde Boy underscore TZ. Bwana, mimi kama mimi shabiki mmoja namba moja wa Konde Boy, nimeshafika katika page nzima ya TikTok ya mtu mzima Konde Boy, na nimeshafanya yangu na nimeshaanza kumfollow ili niweze sipitwe na kila kitu chochote ambacho mtu mzima Harmonize amekuwa akikiposti katika mtandao wake ule wa TikTok na pia vile katika mtandao wake ule wa Instagram. Bwana, mimi kwa upande wangu nisha follow katika akaunti ya TikTok ya mtu mzima Konde Boy underscore TZ. Fanya na hivyo ukabonyeza hapo ukafollow ili mradi tu mambo yanaweza kuenda sawa na usipitwe na kila chochote ambacho mtu mzima Konde Boy ameweza kuipost katika mtandao wake ule wa TikTok. Bwana, nikumbushe tu kwamba kwa upande mzima wa Diamondplatnumz ama Nasibu Abduli, yeye kwa upande wake ana kabisa kabisa akaunti nzima ya TikTok. Tunaona wazi kabisa ana akaunti tu ya Wasafi na watu wengine, lakini kwa upande mzima wa Nasibu Abduli yeye kama yeye ana akaunti ya TikTok, na hii labda itakuwa ni mwanzo ama ni kama kustua wasanii wenzake, mtu mzima Konde Boy kwa kustua wasanii wenzake wakubwa waweze kuingia katika mtandao ule wa TikTok na waweze kufikia wasanii na waweze kufikia mashabiki wao katika nyanja tofauti tofauti na katika sehemu tofauti tofauti na kila mtandao wa kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii imekuwa sasa hivi ni kama fursa kwa vijana, na pia vile imekuwa ni kama sehemu kubwa ya kufikia mashabiki kiurahisi zaidi kuliko mtandao mwingine ama kuliko sehemu nyingine. Yaani mtandao wa kijamii bwana umekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanya vijana waweze kuishi vizuri na pia vile kufikia mashabiki wao mwanzo mwisho kwa urahisi zaidi. Kwa upande wangu mimi bwana ni kama hivyo, nishamfollow mtu mzima Konde Boy. Hivyo basi na wewe hakikisha unafanya hivyo ili mambo yaende kuenda sawa kabisa katika mtandao ule wa TikTok. Tuka follow pale mtu mzima Konde Boy underscore TZ. Bwana, nikukumbushe tu kwamba jambo ambalo limekuwa likimake headline sana katika mwaka huu wa 2022 na katika mwezi huu wa 4 ni swala lile la mtu mzima Konde Boy na bibi mama yake ambaye ni KAJALA Frida ama KAJALA Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama Paula. Bwana, kumekuwa na uvumi mwingi ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba gari ambalo alinunuliwa KAJALA Frida kutoka kwa upande mzima wa Harmonize limeshapata mnunuzi na limeshaingia sokoni katika mitandao hiyo ya kijamii. Lakini jambo ambalo lipo wazi sio kweli kwa issue ambayo imekuwa ikitrendi kwamba gari ambalo limenunuliwa KAJALA Frida limeshauzwa, basi hiyo taarifa ambayo haiko sahihi na sio kweli, kwa sababu gari ambayo mtu mzima Konde Boy amenunulia KAJALA iko pale Konde Gang Village, nazungumzia mitaa ile ya Mbezi Beach, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba gari hiyo ni kwa ajili ya KAJALA, lakini sio kwa mtu mwingine, ni kwa ajili ya KAJALA na imekuja rasmi kabisa kwa ajili ya kumbembeleza KAJALA aweze kurudi katika upande mzima wa Harmonize na katika timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Harmonize, Konde Boy, Bakhresa Jeshi. Yaani hivi vyote anafanya kwa mradi tu aweze kumlisha mtoto wa kike na aweze KAJALA Frida kurudi nyumbani akiwa kama Mama Paula na akiwa kama Mama Konde Boy ama mama cha Konde Gang. Maana mambo ni moto kweli katika upande mzima wa Harmonize Bakhresa. Lakini nikukumbushe tu kwamba ngoma yake ya Mdomo, nazungumza ngoma ile ya video ambayo ameshirikisha mtu mzima Ibra, inafanya vizuri sana sana na imeshika namba 1 on trend katika mtandao ule wa YouTube. Uzingatia kwamba ndio ngoma ambayo imekuja na views wengi kuliko kawaida. Yaani katika mwaka 2022 hakuna ngoma ambayo imepata views wengi kuliko ngoma hii hapa ya mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, dondosha comment yako kuhusu hili na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.